Playlist, playlist, my playlist, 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 playlist.
Karibu sehemu ya pili ya My Playlist. Tumejua ni sababu zipi zilizomfanya Natasha kuchagua ngoma ya Goodluck Gozbert, na sasa tayari beat imeshaandaliwa kwa ajili ya Natasha kutia vocal, lakini pia kuingiza vocal booth sio kitu rahisi, hivyo ilibidi Goodluck kumwelekeza baadhi ya vitu.
Kama kusoma tulisoma wengi, umeruhusu niwe na kazi nzuri.
Haya,
Alafu inakuja ajali, tulipata wengi, umeruhusu na uzima.
ajali
Ndoa zilifungwa nyingi, umeruhusu tubaki na amani.
zilifungwa, sawa.
Ya, hivyo.
Alafu furaha
Furaha wanakosa wengi, umeruhusu tabasamu kwangu.
najua sasa
Tururu, tururu.
haya, sawa, asante bwana, pole.
Sawa, sie?
Sawa.
Playlist, playlist, my playlist, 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 playlist.
Kwenye chorus twende.
Kwako,
Hapo tu kwenye chorus ya kwanza ya mwanzo kabisa.
ni kwako,
Mziki hatari. Hatari. Hizi back vocal nilitumia wiki 3 kuziedit kupata
kwako, ni kwako,
ni kwako.
ni kwako,
Ni kwako.
ni kwako, kwako.
Yes, hiyo ya pili.
Hiyo sauti ya pili au?
Hiyo yani hiyo ya kwanza ni
Ya kwanza. Ni kwako, ni kwako.
Pamoja na Goodluck kuwa mwimbaji na mtunzi, lakini pia ni mtayarishaji, na leo pia ameshirikiana katika kuproduce hii cover ya Shukurani.
Nimepata pia nafasi ya kushiriki kwa uchache sana kwenye maelekezo kwamba tukifanya hivi labda tunaweza kupata wimbo mwingine mzuri zaidi. Na unajua uko uhusiano mkubwa sana baina ya maneno, muziki, kwa maana ya mapigo ya muziki pamoja na maneno. Unaweza kuwa na ujumbe mzuri, lakini kwenye aina ya muziki utapiga watu wasipate nafasi ya kukusikiliza. Mwingine akasikia tu mapigo ya muziki akasema, hizi mimi siwezi kusikiliza kwa sababu tu ya muziki vile unaanza. Kwa hiyo niliona pia nikiweka mawazo mawili matatu kwa kile kidogo ambacho Mungu amenijalia, inaweza kuwa na impact nzuri, inaweza kuwa wimbo mzuri ambao utapendwa na wengi pia kama ambavyo ule wa kwangu version ya kwangu ilipendwa. Kwa hiyo yeah, imekuwa hivyo.
Je, ni sehemu gani ya mistari ambayo Natasha imemgusa?
Kiukweli wimbo mzima unaniteka, wacha niseme wimbo mzima unaniteka, lakini kikubwa zaidi pale ninaposema hata shukurani zangu ni kwako. Yaani ile neno shukurani zangu ni kwako, kwangu ni kitu kikubwa sana, inanibeba katika zile hisia za kumwambia Mungu asante. Lakini pia kuna kipande kingine kinasema aibu imefuta, fedhea umefuta.
Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli.
Yes, aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli.
Nakumbuka nalia, mimi ndio yule ambaye nilitukana na kudharau, wakasema kwisha habari yake.
Nakumbuka ninalia, yani mimi ni ule wa kale, nilidharauliwa, lakini Mungu tena umeniketisha na wakuu. Yani sina pa kusema kwamba wapi kunanishika mavipi katika mistari kuanzia verse ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini kunaponishika zaidi pale ninaposema shukurani zangu ni kwako.
Kuna kipindi nilikufa, ikawa mifupa inayotembea, ikawa kwa siku za usoni walisema shukurani zangu ni kwako, hata shukurani zangu ni kwako. Hey, shukurani zangu ni kwako. Asante Baba. Playlist, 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 playlist.
My playlist, playlist,
Kwa kuwa kila kwenye kazi changamoto hazikosekani, je, ni changamoto gani walizokutana nazo?
Changamoto zimekuwepo, lakini kwa bahati nzuri au mbaya niseme Kutana na changamoto ambazo hazikuwa changamoto kwa upande wangu. Changamoto inachukua dakika 5 inaweza kuwa changamoto. Changamoto ni zile unatembea nazo mpaka unasema hii lazima nitashuhudia. Kwa hiyo unakutana na mwimbaji ambaye ni mzoefu wa muda mrefu ambaye nafikiri labda yeye kwa upande wake anaweza kueleza. Kuna huu wimbo umeimbwa na kwa toni ya nani? Ya low keys. Kwa wale watu wa utaalam octave kuna hizi. Yeye anaweza sema alafu kuna a a za juu. Sasa yeye ni wa hapa, mimi labda ni wa hapa. Sasa kuhamisha kutoka hapa kuja hapa kidogo kumekuwa na ugumu, na yeye ameimba kwenye octave kidogo ya sawa na mimi. Na unajua mimi ni mtoto wa kiume, ni mtoto wa kike. Kumatch zile octave kidogo ilikuwa shida, na lakini amefanya vizuri sana. Ziko zile hu ha zimekuwa kidogo Robi, niliziimba kwenye wimbo wangu, niliziimba hazikuwa na shida kwa sababu mimi mtoto wa kiume, yeye sasa mtoto wa kike anaziimbaje? Lakini nimeshangaa kwamba ameziimba vizuri, japokuwa nilikuwa nacheka wakati anazifanya kwa sababu alikuwa unaona kabisa anatengeneza ile hu ha, anatumia nguvu kidogo, kitu ambacho kimekuwa cha kuvutia sana. Kwa hiyo haikuwa changamoto, ila nimekuta tunaona experience mpya na kujifunza vitu vipya na kufurahi wakati wa utengenezaji wa hii kazi.
Changamoto kwenye mziki wa leo, kwanza mimi siwezage kuimba chini, lakini wimbo nikaimba pale pale ambapo kama alipoimbia yeye. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inanipa nini, lakini namshukuru Mungu. Namshukuru pia Goodluck, amekuwa mwalimu mzuri, hakuwa mchoyo, amekuwa akinielekeza fanya hivi, fanya vile, na kuna zile hu hiyo nimetoa kwa sauti ya juu, nikisema kwa chini nasikia upepo tu yani. Amenielekeza pia, imetoka vizuri kiukweli.
Ha, hu. Ila sasa unazipa low tone. Hu. Ha. Hu. Nikukaribishe tu kwa wewe ambaye uko kwenye TV yako sasa hivi. Kama yuko rafiki yako na ndugu ambaye ulitamani aone hiki, basi muite, mwambie bwana kuko na kipindi kizuri sana. Ni cover ya wimbo wa Shukurani, na nikualike sana sasa kuitazama na Mungu akubariki.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele. Yelele mama, yelele mama, yelele mama. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kwamba eti nilitenda wema wa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante yo Baba, hata shukurani zangu kwako, hey, shukurani zangu kwako, hata shukurani zangu kwako, hey, shukurani zangu kwako. Asante Baba. Yeah. Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilitukanwa na kwa dharau wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikawa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma sitosahau wema wako we Baba. Ni kwako. Hey, shukurani zangu ni kwako, hata shukurani Tulisoma wengi, umeruhusu niwe na kazi nzuri. Asante Baba. Ajali tulipata wengi, umeruhusu nibaki na uzima. Asante Baba. Ndoa zimefungwa nyingi, umeruhusu tubaki na amani. Asante Baba. Furaha walikosa wengi, umeruhusu tabasamu kwangu. Asante Baba. Yelele,
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele.
Yelele,
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele.